Ishwa huu ungeitwa fundi. Mjomba. Mjomba. Mzee. Vipi tena unakuwa unalala tena kibarazani hapa baada ukapumzike ndani?
Sijalala. Sijalala. Hapa nilikuwa napiga stairs.
Tense. Yaani hata kama una mazoezi ya kusema mtu unapunguza mwili, kuna sehemu za ku meditate, sio hapa.
Ndo hapa nilikuwa nafanya meditation ile.
Hapo unakuwa unazingua hapa.
Hapa.
Sasa mimi nataka niingie juu hapo kwa hivyo.
Ah.
Unajua leo.
Mchana huu lakini.
Ndio.
Mchana.
Sawa, yes, si hapa tu nyuma, wewe unafikiri mbali.
Na kwa hivyo mimi napajua.
Chochote mimi unanipigia simu. Mimi.
Maswala mengine ya kupigana pigana chini tunaharibu kucha, mtu umetokea nyumbani hapa hapa. Kama umetokea nyumbani, vitu vya nyumbani vinatakiwa viishe nyumbani. Hey, vitu vya nyumbani vinaisha nyumbani haraka.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapo wewe angalia mchana huu, mchana mwema tunafanyaje hapo? Kama kinapatikana kidali na ugali fulani hivi, pembeni kuna mlenda na mchicha safi.
Okay.
Kama tunapika roast la mayai safi.
Unga upo eh?
Unga upo, mchele upo, mafuta kula yapo, gesi ipo.
Kwa bado vitu fulani tu kidogo kidogo.
Yani vinyanyenyanya, hapa vimayai, vikukukuku, vimchicha mchicha, vibamia bamia.
Sawa sawa. Sasa hapa afu nilikuwa sijatoka kabisa keshi yani.
Ndio.
Ngoja niingie ndani hapa nikachukue ili niende nikakie. Kwa sasa hapo tupate nini? Mayai hivyo
Hapo tupate vitu vya kutafuta tafuta.
kuku kuku hivi nini paja nini au mzima tu.
Vidali.
Tupate mzima kabisa. Safi safi. Basi hiyo hilo limeisha.
Safi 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 safi.
Ngoja tu niende nikafanye mpango hapa.
Hapo ugali pale kachumbari yake na vipilipili.
Pilipili kibao. Basi wakati mimi naingia ndani hapa kufanya mchakato, wewe ungeoshaosha vyombo. Yaani oshaosha vyombo hapo, clear masufuria yote, anza na kubandika kabisa.
Wewe mwana, njoo, njoo, njoo.
Anataka nikachukue hiyo hela.
Njoo.
Nikachukua hiyo hela tu clear.
Sema wakati unafanyaje?
Yaani mimi wakati naingia ndani kuchukua hela, nikitoka hivi, mimi paka nirudi wewe ushamaliza kazi zote, ushaoshaosha vyombo hapa. Wewe sugua tu masufuria yote haya, afu bandika. Ujisongee pale ka ugali fulani hivi, mimi naenda kuclear. Au wewe osha tu vyombo. Suuza suuza hapa afu mimi nitajua nafanyaje. Hili jambo mbona limeisha mjomba?
Hayo maneno unaongea unajisikia.
Yeah.
Unajisikia. Unasemaje?
Ani mimi naenda kuchukua hela nikafate mboga. Wewe ungeosha vyombo mjomba, si hivyo tu.
Mimi nifanyaje?
Au kuna tatizo?
Mimi nioshe vyombo.
Yani ungeoshaosha
Hapa kwa nani?
hapa kwa mjomba.
Kwa kwangu mimi nioshe vyombo. Kwa sababu wewe unaenda kununua kuku mzima.
Sasa mimi si ndo naenda kuchukua hela.
Kuku mzima.
Naenda kuchukua kuku mzima.
Sawa.
Sababu nimeona umelala hapa itakuwa njaa hiyo, labda unasema una meditate, ila wewe unasema ni wakati mimi naenda ningeosha.
Ndio. Sawa. Sasa kwanza mimi leo nimefunga.
Leo umefunga?
Leo nimefunga na ibada ya malipizo. Kwa hapa nimefunga leo siri.
Yaani umefunga.
Siri na hii funga yangu imeenda hii. Hii imeenda siku 4 kavu. Ushazisikiaga 4 kavu? Mimi ndo nafunga.
Sasa ulivyokuwa unasema mchana au nini au
Hamna, nilikuwa na kutesti. Nilikuwa na kutesti hapa nimefunga 4 kavu. Na hizi 4 kavu hazihitaji vurugu mechi wala lapsha lapsha wala purukushani. 4 kavu.
kavu.
Na kwa sababu nimefunga 4 kavu.
Basi kama umefunga saa, mimi ngoja tu niende kwa Kevo.
Na kwa sababu nimefunga 4 kavu sitaki lapsha lapsha wala mazungumzo mengine. Sawa sawa.
Sawa, mimi ngoja tu.
Hela yako ya kuku mzima kapange bwana mdogo. Hela yako ya kuku mzima kapange.
Si una hela ulikuwa unataka ukanunue kuku mzima?
Hela mimi ninayo.
Kapange. Kapange ili usio unaosha vyombo, ili usio unaenda kununua kuku mzima, ili usio unasonga ugali. Sasa kapange.
Sasa imekuwaje mpaka tunafika huko? Kwa sababu
Nimekwambia nimefunga mimi. Nimefunga 4 kavu na leo ndo kwanza naanza muda huu. Naanza muda huu.
Sawa, lakini sasa mpaka inafika pointi ya kusema labda mambo yanafika huko kwa ajili gani?
Vyombo. Mimi wakosha vyombo. Mimi nioshe vyombo nyumbani kwangu mimi, nioshe vyombo mimi, vyombo vyangu mimi, unga wangu mimi, mchele wangu mimi, mafuta ya kwangu mimi, nyumba ya kwangu mimi.
Sasa mimi si ndo nanunua mboga?
Wewe umekuja tu. Yaani leo kuuliza tu inakuaje tena na visenti vyako, nasema na nenda kununua kuku mzima, mimi tena unaniambia kabisa osha vyombo, tengeneza kaugali na rudi na mboga. Mimi mkeo. Mimi mkeo.
Yaani
Mimi mkeo. Ila kwa hiyo wewe unaona kabisa hapa kama uko na house girl.
we mjomba. Yaani ile sijasema labda kinamna hiyo, ila tu nimaanisha kwamba mimi sinaenda kuchukua hela, alafu mimi sinaenda kununua.
Ndio. Yaani wewe una hela, mimi hela sina, mimi nataka nifanye kazi za nyumbani, ndio hiyo ilikuwa maana yako.
Mimi nina hela.
Sasa kwa sababu masikini naona we tajiri na pesa zake. Sawa eh? Ehe, mimi sasa nabakia na nyumba yangu na vitu vyangu. Wewe na pesa yako kapange. Sawa?
Yaani hela nilokuwa nayo
Anko? Anko? Ehe, kapange.
haitoshi kupanga.
Sio haitoshi kupanga. Wewe hujaamua tu kupanga. Umeona Kariakoo pale? Kariakoo kama unapita huku mtaa wa Sikukuu au mtaa wa Kongo. Umeona wale waliolalia nani walokunja ngumi kwenye sakafu?
Ndio.
Wale bure.
Pale bure.
Pale bure. Ukimwona mtu ana kibox, box 500. Ukiona mtu ana kiroba na box, ina maana akapewa kitanda anashuka buku. Na ukimwona mtu ana box, ana jiwe, ana kiroba na kuna mlinzi, elfu hizi.
Mbili.
Au ndo VVIP.
Wanyama.
Kariakoo pale ina maana anatandika boksi lake la jero, anatandika jiwe lake.
Mto.
Ambayo ndo nakuwa mto. Anachukua kiroba akijifunika shuka lake, mlinzi yuko pembeni. Hapo kila kitu jero Kariakoo. Sijui unanielewa? Unatoboa, sio lazima uishi hapa bwana. Sio lazima. Yaani hujatafuta tu sehemu, hujatafuta. Na sasa hivi kuna sehemu panaitwa Mashariki. Unajua Mashariki? Mashariki nyumba nzima sasa hivi 3000. Nyumba nzima 3000.
Nyumba nzima.
Nyumba nzima 3000, na kama unaongea na mtu vizuri anakuachia bure. Wewe tu kuongea kwako.
Sasa hivyo hivyo
Wewe ungeenda Mashariki sasa. Ungeenda Mashariki. Mimi mwenzio manyanyaso ya kipumbavu pumbavu sipendi. Mtoto mdogo akawa ananitukana tukana mtoto mdogo. Nakuwa unanitukana tukana mimi.
basi tusameane tu, mimi ngoja nikachukue.
Hakuna kusameana kwa mifumo hiyo. Dharau mwenzie kiburi. We unadharau, mimi nina kiburi na jeuri. Nimebarikiwa. We hujamuuliza vizuri mama yako historia zangu. Muulize vizuri dada, mimi ni nani?
Ndio nikaa nasema mimi nimekosea.
Ananijua. Ananijua kweli kweli. Na mimi mtu kikosea na kukosoa. Wewe umekosea, nimekukosoa. Chukua kilichokuwa chako, chukua hela unotaka ukanunulie. Hiyo kapange.
6,000.
Hapo sasa ndo nitatumia maamuzi ya hasira ikiwa nimefunga. Kwa amani tu, chukua kilichokuwa chako bwana mdogo, kapange. Sawa. Haya, sogea niendekeze njaa. Ukiendekeza njaa
Kula umegaili mjomba.
uendelee maisha.
Au tusioshe vyombo,
Ba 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 ba.
tununue tu chakula cha kawaida.
Ba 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 ba. Wasalimie kama utaenda nyumbani, mwambie dada bwana nitakuja. Ile nyumba ya familia ile, sio nyumba ya babako. Usiendekeze njaa.